Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kushirikiana na UNICEF na Global Partnership for Education.
Watoto pia vijana, kwa sote tuwe makini, na wazee kuwa sana janga lilo duniani. Janga hili la korona langamiza insani, tumuombe Rahmani hili kulitokomeza. Tufateni maelekezo yale yote tunopewa, tuepukeni vikwazo tusije acha ukiwa. Tusishike shike nyuso tutajaharibikiwa. Tumuombeni Manani korona itokomeza. Na suala la usafi lazima kuzingatia, ni vyema kujinadhifi vairasi kuondoa. Tuzidi kujihifadhi, dini yetu umetwambia. Ya Ilahi ya kahari korona kutokomeza. Asalamu alaikum. Ujambo ndugu mtazamaji na ndugu mwanafunzi. Karibu katika somo letu la Kiswahili. Na leo hii mtakuwa nami mwalimu wenu Biasha. Tafadhali kaa vizuri na usikilize kwa makini ili tuende sambamba mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu. Mwanafunzi, tafadhali sikiliza kwa makini ninavyosoma neno moja moja. Sikiliza kwa makini ninavyolisoma neno moja moja. Asante. Shairi, shairi. Arudhi, arudhi. Vina, vina. Mizani, mizani. Ubeti, ubeti. Kituo, kituo. Haya mwanafunzi, sasa zamu yako kusoma. Litizame neno nitalokuonyesha na ulisome kwa sauti. Ehe. Shairi ndiyo nzuri. Shairi nzuri. Nyingine? Arudhi, arudhi. Asante, nzuri. Vina, vina. Asante sana mtoto mzuri. Mizani. Ndiyo mizani, asante. Ubeti, ubeti. Nzuri. Kituo, kituo. Asante sana, asante mtoto mzuri, asante. Haya mwanafunzi, sasa tusome kwa pamoja. Sasa hivi tusome kwa pamoja. Haya, asante, tuanze. Ehe, shairi tena, shairi tena, shairi. Ehe. Arudhi, ehe, nzuri. Arudhi, nzuri sana. Ndiyo. La tatu, vina. Asante. Vina. Asante sana. La nne, mizani. Ehe. Mizani, mizani, asante. Ubeti, asante sana. Ubeti. Ehe, jingine la tano, kituo. Kituo. Ah, hili si la tano, la mwisho. Kituo. Kituo. Au kwa neno jingine tunasemaje? Kibwagizo. Tunaitaje? Kibwagizo. Haya, asanteni sana. Hongera mwanafunzi, umesoma vizuri. Haya, sasa inukeni kujipongeze, tupigeni makofi matatu. Haya, inukeni. Tupigeni makofi matatu, inukeni basi. Haya, inukeni, inukeni. Haya, moja, mbili, tatu. Ehe. Tena. Asante sana, nzuri sana, asante sana. Ah, kaa kitako, kaa kitako. Haya, kaa. Haya, asante, kaa vizuri. Haya, asante sana. Haya maneno sita tuliyosoma nayo ni shairi, arudhi, vina, mezani, ubeti, kituo au kibwagizo. Haya yote ni vipengele sita vya mashairi ya kimapokeo. Kitu gani? Ni vipengele sita vya mashairi Ya kimapokeo. Vipengele vingapi? Vipengele 6 vya mashairi ya kimapokeo. Asanteni sana. Haya, wanafunzi wazuri, inukeni mujipongeze kwa kunyosha viungo kwa mtindo wa Kichina China. Inuka, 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 tujipongeze. Mtindo gani? Wa Kichina China. Si mnajua? Haya, asante, tuanze. 1, 2, 3. Za Kichina China, za Kichina China. Hu ha. Haya, tuimbeni. Za Kichina China, za Kichina China. Hu ha. Asante, asante. Kaeni, kaeni kitako. Kaeni kitako, asante. Kaeni kitako. Sasa wanafunzi, kaeni kitako basi, kaeni vizuri. Sasa wanafunzi, nataka tukae kwa jozi. Kila mmoja akae na mwenzake. Kila mmoja akae na mwenzake. Wewe huna mwenzio, kaa peke yako. Najua hii kazi utaweza kuifanya. Kaa peke yako, mtoto mzuri. Haya, asante. Kaeni vizuri basi tuanze kufanya kazi. Mshakaa vizuri? Haya, kaeni vizuri. Haya, sasa mwanafunzi, mtaoanisha maneno na maana zake. Tayari? Haya mwanafunzi, tutachukua maneno kutoka kifungu A kwenda kifungu B. Tutaoanisha neno na maana yake. Tutaoanisha nini? Neno na maana yake. Kutoka wapi? Kifungu A kwenda kifungu B, ili tutafute maana sahihi. Asanteni. Haya, anza kufanya kazi. Haya, oanisheni. Haya, oanisheni. Ehe, tayari mmemaliza? Haya, asante. Haya, hebu nione kazi yenu mlioifanya. Ya kwanza. Ehe, nini ubeti? Hebu nione. Nzuri. Nzuri. Haya, asanteni sana wanafunzi. Mmefanya vizuri. Lakini sasa hebu itizameni kwa makini tuone kwa usahihi wake. Haya. Tutizameni neno la kwanza, shairi. Nini shairi? Ni utungo unaoeleza kwa ufupi mambo kuhusu binadamu na mazingira yake ya kila siku. Shairi ni utungo unaoelezea kwa ufupi mambo kuhusu binadamu na mazingira yake ya kila siku. Haya, neno letu la pili nini? Arudhi. Arudhi ni sheria, kanuni au taratibu za kitaalamu zinazopaswa kufuatwa wakati wa kutunga mashairi. Arudhi ni sheria, kanuni au taratibu za kitaalamu zinazopaswa kufuatwa wakati wa kutunga nini? Mashairi. Asante sana. Twendeni neno letu la tatu linasemaje? Neno la tatu linasemaje? Neno la tatu linasemaje wanafunzi? Vina. Neno la tatu vina. Vina ni silabi za kati na za mwisho katika kila mstari wa shairi na hujirejea rejea. Vina ni silabi za kati na za mwisho katika kila mstari wa shairi na hujirejea rejea. Tayari wanafunzi? Haya, neno letu la nne nini? Mizani. Nini mizani? Mizani ni jumla ya silabi zilizomo katika kila mstari wa ubeti. Nini mizani? Mizani ni jumla ya silabi zilizomo katika kila mstari wa ubeti. Asante sana. Twende neno letu la tano. La tano linasemaje? Kituo. Nimesema kituo kinaitwaje jina jingine? Kibwagizo. Asante. Kibwagizo. Kituo ni mstari wa mwisho katika kila ubeti wa shairi. Kituo ni mstari wa mwisho katika kila ubeti wa shairi. Asante. Neno letu la mwisho mwanafunzi ni ubeti. Ubeti ni kifungu cha maneno chenye kuundwa kwa idadi fulani ya mistari, iwe miwili, iwe mitatu, minne au mitano.
Ubeti ni kifungu cha maneno chenye kuundwa kwa idadi fulani ya mistari, iwe miwili, mitatu, minne au mitano. Mwanafunzi, natumai umefahamu vizuri juu ya vipengele vya shairi. Sasa simameni, tujipongezeni. Inukeni, simameni, simameni, simameni basi. Haya, simameni. Haya. Kwanza nisikilize ninavyoimba. Kwanza nisikilize ninavyoimba, kisha tutaimba kwa pamoja. Kisha tutaimba kwa pamoja. Asante. Haya, subiri niimbe. 1, 2, 3. Maua e maua e maua e. Maua e maua e maua e. Yakiwa juu takani ya chume, yakiwa chini taka ya okote. Maua e. Haya, tuimbeni sote. 1, 2, 3. Maua e maua e maua e. Maua e maua e maua e. Yakiwa juu takani ya chume, yakiwa chini taka ya okote. Maua e. Asanteni. Nzuri eh? Haya, asanteni. Kaeni kitako. Kaeni kitako. Asanteni sana watoto wazuri. Mwanafunzi, mwanzo kabisa tuliainisha vipengele 6 vya shairi. Mwanzo tuliainisha nini? Vipengele 6 vya shairi. Baadaye tukaeleza maana ya kila neno. Natumai mmefahamu vizuri sana. Mmefahamu eh? Mmefahamu? Haya, asante. Asante sana kwa kushiriki. Mwanafunzi wangu mzuri. Sasa nisikilize kwa makini ninavyoghani shairi, huku ukifuatisha kwa sauti ndogo ndogo. Wewe utafanya nini? Utafuatisha kwa sauti ndogo ndogo. Haya, asante. Nisikilize. Watoto pia vijana, kwa sote tuwe makini. Watoto pia vijana, kwa sote tuwe makini. Na wazee kuwa sana janga lilo duniani. Janga hilo la korona langamiza insani. Tumuombe Rahmani hili kulitokomeza. Tufateni maelekezo yale yote tunopewa. Tuepukeni vikwazo tusije acha ukiwa. Tusishike shike nyuso tutajaharibikiwa. Tumuombeni Manani janga kulitokomeza. Na suala la usafi lazima kuzingatia. Ni vyema kujinadhifi virusi kuviondoa. Tuzidi kujihifadhi, dini yetu umetuambia. Ya Ilahi ya kahari, korona kutokomeza. Haya, asanteni. Mmelipenda shairi eh? Zuri. Haya, asante. Sasa zamu yenu, nisikilizeni kwa makini. Nasoma mstari mmoja mmoja na nyie mnafatishia. Mstari mmoja mmoja na nyie mnafatishia. Kisha ghani mstari mmoja mmoja. Haya, anza. 1, 2, 3. Haya, tuanzeni. Watoto pia vijana, kwa sote tuwe makini. Na wazee kuwa sana janga lilo duniani. Nzuri. Janga hilo la korona langamiza insani. Asante. Tumuombe Rahmani hili kulitokomeza. Asante sana. Asante, asante. Mmefanya vizuri. Tulimaliza lote au hicho kimoja tu? Ah, asante. Haya, hicho kimoja tu eh. Asanteni sana. Haya, asanteni sana watoto wazuri eh. Mwanafunzi, natumai umesikia vizuri shairi likihaniwa. Hivyo basi, mwanafunzi wangu mzuri, nataka na wewe utunge shairi lako lenye beti 3 tu na ujifunze kughani. Umesikia mwanafunzi wangu mzuri? Haya, asante.
Mwanafunzi wangu mpenzi na ndugu mtazamaji, asanteni sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa somo letu la Kiswahili kwa leo. Kuwa nami kipindi kijacho, Mwalimu Biasha Saidi. Lakini basi tukumbuke kuwa kinga ni bora kuliko tiba na mtu ni afya. Asanteni sana na kwaherini.